Fresh, niambie ndugu yangu.
Mimi nafurahi kukuona ukiwa mzima mwenye afya tele.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu wote kutupa afya njema kwa sababu yeye ndio kila kitu tunamtumaini. Na leo tuna furaha, tuna mwendelezo wa hamasa yetu ikiwa inazidi kushika kasi na inazidi kuwa kubwa na inazidi kupana. Haya ni maandalizi ya kuingia nusu fainali na tumejiandaa kwa ajili ya kuingia nusu fainali. Na kwanza kitu kingine tunamshukuru sana msemaji wetu kwa kujitoa, kwa kuweza kuwafikia mashabiki wake, yani kindakindaki. Kama unavyoona mashabiki wengi wamejitokeza na kila mmoja ana hali, ana nguvu kwa ajili ya kwenda kuishuhudia Simba ikifuzu fainali, kwa sababu robo fainali tunazoea kila siku tunayo robo fainali. Tunataka Simba safari hii ifike nusu fainali, na hii ndio hamasa kuingia nusu fainali ndugu yangu.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinafurahisha ni wanasimba kutoka maeneo mbalimbali, yani matawi mbalimbali kuweza kujumuika kwa pamoja. Hii unadhani inaongeza kitu gani kuhakikisha Simba inashinda na kwa maendeleo mazima ya klabu ya Simba?
Unapoiita Simba, Simba ni klabu kubwa na ukubwa wake ndio unaodhihirisha kwamba matawi mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti zote inakuja kuwa kitu kimoja. Hauwezi kuwa mkubwa ukiwa uko tofauti tofauti. Ukubwa wako unadhihirisha kwa ajili ya watu kuwa pamoja kama hivi, hamasa ya pamoja kama hivi, na wote mnakuwa bora. Yaani tunaposema Simba, Simba yote ni bora. Na tunaposema matawi, matawi yote ni bora. Nadhani muunganiko huu ni msemaji wetu jinsi anavyoweza kukutanisha matawi yote kuweza kuwa pamoja. Kwa hiyo tunampongeza msemaji wetu kwa kuyaleta matawi yote pamoja na kushirikiana kama hivi na hamasa kama hii inavyoonekana. Kwa kweli tunampongeza sana, kwa sababu haya mambo yalikuwa hayapo huko nyuma. Haya mambo yalikuwa yanaongelewa kwenye TV, kwenye vyombo vya habari, lakini leo msemaji anakuja ana kwa ana, mnakuwa naye bega kwa bega. Kwa hiyo hili kwanza inatupa hamasa sana sisi mashabiki, na inatupa yani kila mtu anafurahia. Hakuna mshabiki leo asiyofurahia, kwa sababu msemaji wako mwenyewe kajitoa kuja, wewe kwa nini usijitoe? Kwa hiyo hiki kitu kinatupa hamasa sana, na maana tunampongeza sana msemaji wetu, na hili analolifanya liwe endelevu, isiishie kwenye hili tu, yani kote siku zote, yani mechi yoyote sisi tuko tayari kujitoa, na ndio maana mashabiki wote leo unawaona wamejitoa wote wote kwa ajili ya hamasa hii ndugu yangu.
Mlifanya kwenye mechi dhidi ya US Gendarmerie na matokeo yakazidi kuonekana kuwa mazuri, na matokeo ya hili jambo yakaweza kufanyika na kufanikiwa. Unadhani katika hili tena mnaweza mkafanikiwa tena kuelekea robo finali hii ya kwanza kwenu dhidi ya Orlando Pirates?
Siku zote nyota njema inaonekana alfajiri. Kwa hiyo hamasa hii ndio tuna yani inadhihirisha kwamba yani njema wa kuingia nusu fainali unaonekana hivi. Nadhani kuanzia jana hamasa umeiona na leo kadhalika unaona watu wanavyojitokeza, na ninaposema hapo hapo juu ukifika watu wamejaa hapo naisubiria, ambao sisi tumevuka wanatupokea hapo. Kwa hiyo ni watu wengi Kigamboni yote wamejitokeza, iko hapo juu. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hii hamasa ndio inayoleta mafanikio, kwa sababu ujitoa na kila mtu anakuwa na hali na nguvu ya kuweza kujitoa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana ndugu.